Naitwa Maryprisca Winfred Mahundi, mbunge wa viti maalumu mkoa wa Mbeya, naibu waziri wa maji. Leo kipekee kabisa niseme niliamka asubuhi kwa ajili ya CRDB Marathon na kwa muda huu tumemaliza. Sasa nimeamua kuja na mimi kupata chanjo dhidi ya maambukizi ya corona. Leo tarehe 15 ya mwezi wa 7, mimi pamoja na timu yangu ndio siku pekee tuliopata nafasi. Toka zoezi limeanza tumekuwa na mbio za hapa na pale kwa ajili ya kufuatilia miradi na vile vile kukosa utulivu wa kuweza kupata chanjo. Kwa hiyo nimeweza kuongozana na Beatrice ambaye ni katibu wangu, lakini vile vile niko na Omari Msumi ambaye ni dereva wangu. Na cha kufurahisha dereva wangu ameambatana na mke wake, lakini vile vile mimi nimeweza kuja pia na babangu mzazi, lakini vile vile na waandishi wetu wa habari ambao kwa kawaida imekuwa ni tamaduni tunatembea kwa pamoja. Mimi msafara wangu mara kadhaa nimekuwa nikitembea na watu watano ndani ya gari, kwa maana ya dereva, mimi na watu watatu nyuma. Kwa hiyo sote tumeweza kupata chanjo. Kwa hiyo niseme kwamba hii ni kampeni maalumu na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuruhusu chanjo hii muhimu, chanjo ambayo kwa kweli inatupelekea sasa kwenda kuona hii vita ya corona tunaipiga kwa nguvu zote. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, na sisi kama Wizara ya Maji, Mheshimiwa Waziri Jumaa Hamidu Aweso yeye alishaweza kupata chanjo mapema kabisa na msafara wake pia pamoja na katibu mkuu wa wizara. Hivyo tunaendelea kutoa hamasa pia kwa wataalamu wetu wote ambao wako chini ya Wizara ya Maji na wao waweze kupatiwa chanjo. Lakini vile vile wananchi wa Tanzania, kama ambavyo matamko yamekuwa yakitolewa na Wizara ya Afya, wazee wa kuanzia miaka 50 na kuendelea ni vema wakachanjwa kwa sababu ya uwezo wao wa kupigana na magonjwa mbalimbali katika miili yao, lakini pamoja na hili janga la corona. Hivyo ninaendelea kutoa wito, sisi kama Watanzania tuendelee kupambana na huu ugonjwa wa corona, tuendelee kumuenzi Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutupatia hizi chanjo na sisi tuweze kuchanja, lakini vile vile tusisahau kuendelea kuvaa barakoa tunapokuwa katika mikusanyiko ya watu na tuepuke mikusanyiko isiyo ya lazima, lakini vile vile tunawe mara kwa mara kwa maji tiririka kwa kutumia sabuni, ama ikiwezekana kupata basi tutumie sanitizer mara kwa mara. Hapo tutaendelea kubaki salama kwa sababu kama nchi tayari tumeweza kupambana kwa muda mrefu katika zoni zote za corona. Maambukizi yapo lakini sio ya kutisha sana, lakini kwa haya ambayo wenzetu kadhaa wanaweza kupata hii changamoto, basi tuendelee kuona kwamba tunapambana, tunashika yale yote tunayoambiwa na wataalamu wa afya kama hayo uliotoka kuongea, ili tuweze kuona kwamba tunabaki salama na hili janga la corona.